Hii ni Wasafi Media na hapa tupo katika kijiji cha Urunjari, na hapa tulipo ni nyumbani kwa Bibi Anna Chuwa ambaye amefariki hivi karibuni akiwa na miaka 132. Miaka hii inawezekana ikawa ni nadra sana mtu kufikia. Tumefika hapa nyumbani kwake kuzungumza na mtoto wake, lakini pia baadhi ya ndugu pamoja na majirani juu ya namna bibi huyu alivyokuwa akiishi, ulaji wake, lakini pamoja na mfumo wake wa maisha iliyompelekea kuwa na miaka mingi zaidi. Tuko na mtoto wa saba wa marehemu ambaye anajua kwa undani zaidi pia juu ya maisha ya mama yake na mpaka kufariki kwake. Shikamoo.
Marahaba, tunaendelea vizuri.
Naendeleaje bibi? Unaitwa nani?
Naitwa Maria Andrea Chuwa.
Wewe sasa hivi una miaka mingapi bibi?
72.
Okay. Labda utuambie kuhusiana na marehemu mama yako, maisha aliyokuwa akiyaishi ni yapi hasa?
Maisha ya mama yangu alikuwa anaishi. Mama yangu alikuwa mkulima, kitu cha kwanza. Alikuwa sio mtu wa hasira. Sawa? Alikuwa ni mtulivu wa kila njia, sio mlevi. Alikuwa anakunywa kipombe chake kwa kiasi. Baada ya kukaa hapo sasa kukaa kitandani miaka 24. Kuna siku alikuwa anatamani bia na nampa kwa kweli. Kwa sababu hakuwa mgonjwa, si ndio baba? Hakuwa mgonjwa. Hasa kila anachokitaka lazima apewe. Alikuwa anakula kitalolo, vile viazi vikuu, alikuwa anasaga kwa sababu alikuwa hana meno. Nasaga na kangua kabisa jinsi tunavyokangua karoti na mgea kwenye kisosi, anatumia vizuri. Kila siku ni yai lake na chai ya maziwa.
Na mayai yenyewe yanakuwaje?
Mayai ya kienyeji nachemsha kabisa nampa. Kila siku alikuwa anatumia yai moja kwa chai. Chai alikuwa hatumii rangi.
Na ilikuwa ni mtu aina gani hasa akikasirika?
Sijawahi kuona. Mimi sijawahi kuona kwa sababu
Kwa maana akasiriki.
sikuwahi kuona au kutukana au kufanya nini. Unajua mtu ukisha kuwa mlevi, si ndio unatukana? Lakini mama yangu alikuwa sio mlevi na kijiji kizima kinamuelewa.
Na nini kiliwasukuma hasa badala ya kulia mkasherekea msibani?
Si tumefurahia sasa tungelia tena jamani. Mtu abaki awe na miaka mingi hivyo kweli utadhubutu kulia? Lazima tuwe na nani hii, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kabisa siku nitakapoondoka duniani itakuwa ndio sherehe yangu. Mtoto mjukuu asiwe analia, mfanye shangwe. Tukatimiza wajibu wake alivyosema.
Kwa mkasherekea.
Tukasherehekea vizuri kabisa.
Bibi bana tulikuwa naye toka miaka hiyo, na bibi vyakula vyake ni vyakula vya asili. Yeye anapenda sana kula ndizi, viazi vikuu, kama makande, hivi labda vyakula vya ndizi ndio vyakula vikuu. Na nani mmoja alikuwa na kama nduu, hiyo nduu ndizifahamu nduu, lakini sasa nduu ndio vyakula alikuwa anapendelea. Yaani tunapo anachuma kwenye unakuwa unatambaa kwenye matawi, huwa anachuma zile za juu, anachemsha, anatumia. Ndio vyakula vilikuwa ni vyakula vyake vikuu alikuwa anavitumia.
Na labda katika upande wake wa kuwa na hasira za ghafla, labda kugomba gomba, au alikuwa ni mtu aina gani hasa?
Yule bibi bana alikuwa hana hasira za ghafla. Yule bibi alikuwa ni mtu mtulivu, ikiwa na yani akiwa labda mkorofisha, labda anakima kwa mara moja, au labda mara mbili, biashara imeisha.
Ni mtu wa kuheshimiwa. Huyu bibi alikuwa yani mcheshi, watoto alikuwa anapenda sana, watoto alikuwa anajaa kwake hivi kucheza na bibi. Yani walikuwa namtamani sana watoto. Na sisi pia majirani tuliokuja kwenye mitaa hii kama wageni wa mitaa, yani tulikuwa tunatamani sana hata ushauri kwake. Ndio.
Na kipi ambacho ninyi imebaki kama funzo hasa kwa mtu ambaye amekaa na ninyi akiwa na miaka mingi sana?
Sisi kwa kweli nikwambie, sisi tunatakiwa yani tuishi kama huyu bibi, tusiwe sana sana na vitu kama hasira wala kisasi wala kumbeba mtu. Yani tunatakiwa tuishi kama bibi alivyokuwa naishi, na vyakula vyetu pia tuangalie, tuzingatie sana vyakula vya kienyeji, vyakula yani Tusitamani sana vile vya kurosti na kukaanga.
Bibi, shikamoo.
Maraba.
Wewe wanakuita nani bibi?
Maria.
Hapa unakatakata mboga za aina gani?
Mnafu.
Mmelima huku huku? Kule mjini wanawekaga dawa vipi huku?
Huku hakuna cha dawa, sisi hatutumii dawa sababu magonjwa yako mengi, vidonda vya tumbo, hatutumii presha nini, hatutumii mboga dawa.
Haya maisha mmeanza kwa muda gani?
Ya mboga?
Ya kuishi kwa kuepuka vitu kama hivi.
Sasa muda mrefu sana, miaka mingi.
Vipi kuhusiana na maisha ya bibi yetu? Wewe kama wewe umejifunza nini na nini ambacho umebakiza kama funzo?
Funzo kwamba nitaendelea kinzi yeye alikuwa naishi. Kama ni kulima, tulime, kama ni kutoa majani, tutoe majani, sivyo?
Maana tuwajibike.
Ya tuwajibike.
Tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Na vijana sasa hivi wanakwepa kazi hasa ya kujishughulisha kwa maana ya kufanya kazi za mikono. Nini ambacho unaweza ukatuambia kama sehemu ya ushauri na ina faida zipi?
Sema ushauri. Kimana busa. Homa kenkangarunga kimani sijui.
Wasafi Festival 2024.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.